Shika ulicho nacho, asije mtu akakinyang'anya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tafsiri nyingine ya Biblia inasema hivi, linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi naona ni Biblia za kisasa. Kwa tafsiri zingine nasema linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana uko zatoka chemichemi za uhai. Shika ulicho nacho, asije mtu akakinyang'anya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna vitu ambavyo Mungu ameachilia au amewekeza. Vitu vingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Vitu vingi ambavyo Mungu amewekeza ndani ya moyo wa mwanadamu. Na Mungu, hakuna mtu ambaye amemruhusu akawepo duniani pasipo na sababu au pasipo na kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo tunataka tukauangalie moyo, tukaulinde moyo? Maandiko yanasema linda moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kuna vitu muhimu sana ambavyo Mungu ameinvest kwa ajili ya manufaa ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndani ya moyo ndimo ulimo uzima. Uzima wa mtu umo ndani ya moyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukishindwa kuulinda moyo, ukaruhusu vitu vibaya vikaingia ndani ya moyo, kuna asilimia kubwa ya vile vitu vibaya vikaingia na vikakuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna asilimia kubwa ya vitu najisi vikaingia ndani ya moyo na vikakutoa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu umeshindwa.